Wanavyosema wahenga, mwacha mila ni mtumwa na mcheza kwao hutuzwa. Karibu katika Jamvi la Pwani hii leo tukiwa tunaangazia sanaa maridadi ya uchoraji wa hina hapa mkoa wa Pwani. Mimi ni Fahima Ramadhan. Ni tamaduni ambayo imeenziwa kwa miaka na mikaka hapa mjini Mombasa. Tamaduni hii imetokana na jamii ya Wahindi wakati wa biashara za utumwa karne kadhaa zilizopita na kupelekea kurithiwa na wakazi wa Pwani.
Sanaa ya uchoraji wa hina, going by history, imeanza kuanzia karne za zamani, wakati kulikuwa na biashara between Waarabu, Wahindi kuja na majahazi na kuexchange vitu. Sasa wale waliweza kuleta hii mti wa hina, watu wakapanda na pia wakawafundisha watu namna ya kuchora. Asili yake chimbuko ni India.
Hii mila hii imeanza toka nizaliwe, kukua kwangu nimeiona toka utotoni, na asili yenyewe imeanza na Wahindi.
Sanaa hii ya uchoraji wa hina imekuwa ajira kwa mabinti wengi. Hapa tunakutana na Sofia Toto ambaye amebobea kwenye fani hii kwa muda sasa. Je, kitu gani kilimpelekea kujikita kwenye fani hii?
Kazi yangu nilianza karibu miaka 3, na sababu ya kunisukuma nifanye kazi hii kulingana na maisha, familia na mambo mengi tu ya kifamilia ndio alinifanya nisukume kufanya kazi hii, na kazi hii pia nilipenda, ndio maana nikaifanya. Kazi ya kuchora kwanza nilijifundisha. Nilienda college kama college zingine nikafanya kwa miezi 6. Nilivyomaliza nikaanza polepole, mwisho wa kucha nilikuwa nimejua kuchora.
Sanaa hii ya uchoraji imemwezesha Toto kutembea miji tofauti, kufata wateja wanaoishi mbali na mji huu, wanaoenzi tamaduni hii. Nami pia nimepata fursa ya kurembwa kwa mchoro wa hina, mtindo wa maua ya kisasa ya mawaridi.
Wateja wetu wanaokuja hapa tofauti tofauti, kuna wengine wanaopenda usafiri uende nje za nchi. Tunaenda saa nyingine, tunaenda Nairobi, tunaenda Qatar, tuko na pasipoti. Anayeona kuwa tunachora maua mazuri wanatuita tusafiri sehemu tofauti tofauti, sio sehemu moja peke yake. Na kuna wengine wanaotaka si lazima wachore ndani ya duka letu, wengine wanataka wachore manyumbani.
Je, sanaa hii ina mahitaji gani kuweza kumremba mteja?
Kwanza utakapokuja kwenye kuchora lazima utumie, uwe na sellotape, hicho ndio kitu muhimu, na kuna makasi lazima pia utumie, na kuna karatasi zetu kama unavyoziona tunazofunga hizi pepa. Hizi hatununui, tunachukua tu madukani. So lazima uwe na vitu kama hivi ndio utakuwa umetimia kwenye kuchora. Huwezi kuchora bila, lazima uwe na vitu kama hivi ndio ukamilishe kazi yako, na lazima pia uwe na hina ambayo tuko nao mbele yetu hapo unavyoiona. Kwanza mteja akiingia lazima umkaribishe na lazima umueleze kitu gani unataka, kwa sababu tunaotumia sana, tunatumia piko ile black na kuna hina ambayo iko hapa mbele yetu. So mpaka umuulize, tuchukue process kama mnavyoniona. Kwanza tunamuuliza unataka kiwango gani, kuna size ziko hapa nafikiri mnaziona, aijieleze kwanza, then tunatumia muda kwanza kufunga hina kama mnavyoona, mpaka tufunge hivyo ndo then mteja tuanze kumchora. Sasa hapo anaweza chukua nusu saa ama akachukua masaa 2, ina depend. Kuna wengine wanataka kuchorwa hadi juu kwa ajili ya wapenzi wao, kuna wengine ni mabibi harusi, so inategemea na watu pia watakavyokuwa ni wengi. Maana tunasema first come first serve. Kwa hiyo utakapokuja mapema ndio utaondoka mapema.
Uchoraji huu huwa wa aina mbili, michoro ya piko na hina, na kila kidosho huwa na fursa ya kujichagulia mtindo wa maua anayoyapenda.
Sana sana wakati za nyuma walikuwa wanapenda kuchora black ambao ni piko ambao wanaita janjo. Lakini walivyochunguza kwanza, kuna watu tuseme sisi watu weusi, unajua kuna watu weupe na weusi. So watu weusi sana walikuwa wanapendekeza kuchora ile nyeusi ambao ni black janjo. Lakini walivyogundua kuwa hina inaweza kutengezwa na ikachora mtu mweusi na ikashika rangi, wataalamu wenyewe wamefanya, tutengeze, tuweke vitu fulani, rangi inatokezea. So kwa sasa watu wengi wanapendekeza tuchore hina.
Aghalabu wanawake huwa walengwa wakuu wa urembo huu, na wao huchorwa nyakati za furaha kama vile wakati wa sherehe za harusi, sikukuu na maulidi.
Watu wa Mombasa wachora wakati kuna sherehe kama harusi na kukiwa na party, kitchen party, begi party. Wengine kama mume wako amekuja kutoka safari, Ama bibi harusi bado mbichi, umeolewa, wakati wa Idi watu ndo uchora.
Desturi hii pia imehusishwa na kunogesha ndoa zaidi, na wanawake wa hapa hufanya kama pambo kwa waume zao nyumbani.
Ukija kwa masuala ya kupanua zaidi masuala ya hina, ni kwamba one, inaleta pambo na kitulivu kwa mume ndani ya nyumba, mke wake akikupambia uzuri, akikuchorea uzuri.
Taaluma hii pia ina changamoto zake, kwani baadhi ya wateja hujenga mazoea ya kuchorwa na mtu mmoja pekee, huku baadhi ya wateja wakiathiriwa na piko baada ya kuchorwa.
Changamoto ni nyingi tu kuhusu sana sana wateja. Mteja anapokuja hapa, saa zingine tuko wengi ambao ni wachoraji. So anapokuja mwingine anasema simtaki fulani, namtaka fulani. Kwa hiyo inabidi ukuwe na subra. Ama anaweza chora mteja pia akasema sikupenda, akaenda kuosha akafuta. Kwa hiyo inabidi unakuwa na subra. Kama mteja huyu akupenda maua yako, mwingine atakuja atapenda maua yako. Sana sana wanaochora black ndo sana sana huwa wanapata changamoto za kutoka toka vitu kwenye mikono. Lakini kutoka tuanze mambo ya hina, changamoto hizo sasa hakuna. Kwa sababu hakuna tena kitu chemical. Hii ni hina na inatoka kwenye mti, si kitu ati tunaibuni wenyewe.
Fauka ya hayo, sanaa hii ya uchoraji imewaajiri na kuwapa riziki wengi eneo hili, huku wenye ndoto ya uchoraji kupata fursa ya kujifunza sanaa hii adimu.
Ni sanaa ambayo leo imewapatia kazi madada zetu wengi kuweza kujifundisha kuchora na kupamba watu. Pia ni kitu ambacho kinakuwa embrace sana na Ministry of Tourism and Culture, na pia wanapatiwa sponsorship ya kujichora na kujifundisha courses mbalimbali za uchoraji.
Kwanza tuko na wanafunzi. Naona vitabu viko hapa. Tuko na wanafunzi ambao wakija hapa tunaweza kuwasomesha kama tulivyosoma sisi. Vitabu vyenyewe ndio hivyo unavyoviona. Kwa hiyo wanafunzi pia tuko nao. So najivunia pia kuwa nimeimprove, nimekuwa mwalimu wa kufundisha wenzangu.
Mbio za maisha zimepelekea wengi kuipa kisogo desturi hii, wakisahau kwamba asili haipotei.
Mimi nitawaambia neno moja tu, kwa sababu kuna msemo unasema wa karne kwamba mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo watu ambao wameacha mila zao si uzuri, waregee katika line. Kila mtu ana mila yake na desturi zake. Kwa hivyo masuala ya hina si haramu. Watu wasilete masuala kwamba ni halali ni haramu, no, ni mapambo ambayo yako tangu karne, na watu wajipambe kulingana na nidhamu vile ilivyo.
Yani waendelee tu kuingia utamaduni wetu, endelee kuchora, wasiuache kabisa.
Tuseme hii ni tamaduni yetu ya kwanza ya watu wa Mombasa. Kwa hiyo tunasema wanawake wenzangu, hii ni kazi kama kazi nyingine. Ni tamaduni imekuja hata sisi hatujazaliwa. Tukienukia bado tunaiona ni tamaduni yetu inaendelea na itazidi kuendelea, hata kama siko bado itazidi kuendelea.
Siku zote aisifia mvua bila shaka imemnyea. Ama kweli nimefurahishwa na michoro hii ya kitamaduni ya Kiswahili kutoka hapa mkoa wa Pwani. Jina langu mimi ni Fahima Ramadhan.